Nikiwa primary school, nikiwa high school, nilikuwa nakuwa nikisema, "When I grow up, I want to be like Boni Khalwale." Lakini nimesha grow up, nimegundua Boni Khalwale ndio mtu bure kabisa, kwa sababu wewe daktari, wewe kiongozi ambaye umekuwa kwa bunge miaka 20, wewe uko na bibi wanne, lakini ikifika saa ya supper unaacha nyumba yako, unaenda kwa nyumba ya mwanaume mwingine, unaenda kukula supper huko. I want to remind all members of parliament ambao wamezoea kuenda kule Sugoi kupanga laini kwa William Ruto, we want to tell them their days are numbered. Ya kwamba sisi jamii ya Waluhya, we have no any reason to work with William Ruto. Kwa sababu si ati hatupendi William Ruto, ni kwa sababu sisi tunajua sasa hivi Kenya tumesema kwamba tunapigana na ufisadi. We do not want a president, yule rais ambaye ataingia Central Bank, abebe bank kwa mgongo, akimbie nayo Sugoi. We are not supporting William Ruto because of his integrity. That is the reason. Na juzi mimi naunga mkono Rais wa Jamhuri ya Kenya. Yeye ametoa lineup yake mzuri, akasema number 1 in Kenya, tuko na number 1A na number 1B. Number 1A, Uhuru Kenyatta. Number 1B, Raila Amolo Odinga. Number 3 anaitwa Matiang'i. Number 4 anaitwa Ali Hassan Joho. Number 5 anaitwa Cleophas Malala. Alafu number 6 ndio William Ruto. Hiyo lineup president alitoa. Sasa ningependa kuambia wale wabunge kila saa wanaenda Sugoi, wanasema wanaenda kuleta maendeleo Western Province. Sasa hivi tunajua ukitaka maendeleo, enda Kisii kwa Matiang'i. Na Matiang'i ako na askari, ukienda huko anakupiga risasi. Sasa mambo ya kuenda kuomba maendeleo kwa mtu ambaye hana pesa, tumesema tufanye nini? Tuwache. Mimi naunga mkono masuala ya building bridges. Ni lazima tuwe pamoja kama Kenya. Lakini juzi, jana, nimekuwa disappointed kidogo. Nimeona tumeenda kuwa na conference ya corruption, anti-corruption conference kule Bomas of Kenya. Hiyo conference mimi naunga mkono kwa sababu tunapigana na ufisadi. Lakini ile kitu ambayo mimi sikubaliani na hiyo conference, ya kwamba unaita conference tena unaita wale watu ambao wanaiba pesa yetu tena wakuje wa address hiyo conference. Next time, kabla mualike watu wakuja kuongea kwa hiyo conference, you must vet those people. Kuna watu hawana integrity hata kidogo.